Muhimu sana katika mada hii ambayo anwani yake ni baadhi alqawaid wadhawabit alshar'iyya li fiqhi almuamalat, baadhi ya kaida za kifiqhi na misingi au viegezo ambavyo vinafuatiliwa au vinazingatiwa katika fiqhi ya muamalat. Kama tulivyo taja na tulivyowakumbusheni mwanzo wa kikao hiki ya kwamba fiqhi muamalat inafuata misingi maalum, inapelekwa kwa principles maalum katika ilmu, na hivi sasa tunatizama zile kawaidi ambazo zinaongoza fiqhi ya muamalat katika sheria. Kaida ya kwanza ni kaida iitwayo al-umur bimaqasidiha. Hii ni kaida ambayo wanazuoni wa ilmu ya qawaid wanaita qaidatun kulliya. Ni kaida ambayo ni kulliya, kaida kubwa ambayo ni mama wa qawaid, miongoni mwa zile qawaid ambazo zinabeba chini yake kaida nyingi ambazo zinakuwa far'ia. Katika ilmu ya qawaid fiqhiyya kuna qawaidi kawaida zinakuwa aina mbili. Kuna qawaid kulliyatun na tuna kadhalika qawaid far'iyya. Sasa qawaid kulliya ni zile qawaid ambazo zinakuwa ni pana na zinabeba chini yake qaida nyingi ambazo zinaweza kuingia chini ya qaida hiyo. Qaida hii wanazuoni wanatuambia kuhusiana na kwamba al-umur bimaqasidiha, maana yake ni kwamba mambo yanakwenda kulingana na makusudio, mambo yanahukumiwa kulingana na makusudio. Na asli ya qaida hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Hii ndio asli ya hadithi ya qaida hii imetoka huko. Kwa hivyo wanazuoni wanasema kama vile Ibn Qayyim anasema, inna al-i'tibara fi al-uqudi wal af'al bihaqa'iqiha wa maqasidiha duna dhawahiri alfadhiha wa af'aliha. Katika sheria inayozingatiwa chini ya kaida hii ni inayozingatiwa katika muamalat zetu na kutangamana kwetu kimali na kibiashara, kinachoangaliwa cha msingi ni makusudio na madhumuni na yale matendo yenyewe tunayoyafanya katika biashara. Hatuangalii majina au lafdhi au musamayat au mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo kaida hii ikhwani ni kaida ya msingi sana, na hapo sasa tunaanza kufungua ufahamu wetu wa kuelewa muamalat, na misingi kama haya ni katika ile misingi ya muhimu sana kwa Muislamu anayetaka kufahamu masarifu hizi Islamia zinafanya kazi namna gani. Kwa hivyo wanazuoni wakituambia kwamba i'tibar ya aqdi ni kutokamana na vile vitendo na yale madhumuni, wala si lafdhi ambayo inayotumika. Sasa maana yake ni kwamba lau mathalan nimefanya muamala na mwenzangu na nikatumia lafdhi ya qard, lafdhi ya mkopo katika matamshi, au mathalan kinyume chake nikatumia lafdhi ya biashara katika matamshi, lakini akdi yenyewe kivitendo na madhumuni ikiangaliwa ni akdi ya mkopo, akdi ya qardh. Kwa hivyo sheria hukumu itakayopita hapa kisheria ni kwamba hii ni akdi ya qardh, hata ikiwa matamshi tuliyotumia sisi ni matamshi ya biashara. Umefahamiana? Kwa sababu kisheria yanayozingatiwa ni makusudio na vitendo, wala si majina wala sio lafdhi na mambo mengine kama haya. Na hizi ni kaida muhimu sana, au msingi kama huu ni msingi muhimu ambao unaingia takriban katika muamalati nyingi sana zetu za kisheria. Unakuta wakati mwingine baba anaweza kuandika wasia kwa mtoto wake, lakini ukiangalia ule wasia na yale matamshi na yale yaliyomo katika ule wasia ni mambo mawili ambayo yanagongana. Sasa itakayopita pale ni hukumu au ni madhumuni au Vitendo au makusudio, wala sio ile lafdhi yenyewe iliyotumika. Amekusudia nini mzee alipoweka wasia huu ambao ameuweka? Na muamalat kama hizi nyingi zinapita katika fiqh yetu ya muamalat. Wakati pengine waweza kukuta wafanyabiashara wawili wanakubaliana katika akdi ya murabaha, lakini ukiangalia akdi yenyewe sio murabaha. Wanakubaliana katika akdi ya musharaka, ukiangalia ni akdi ya mudharaba. Wanakubaliana katika akdi ya almudharaba almushtaraka, lakini ukiangalia pengine ni almudharaba alfardiyya. Kwa hivyo vigezo kama hivi ni muhimu sana tuvielewe, kwa sababu hukumu inapita kutokamana na yale matendo yenyewe. Kwa hivyo mara nyingi hasa kwetu sisi maduati, mtu anapokufuata au akakupigia simu akakwambia kuna muamala fulani, benki imeniambia hivi na hivi na hivi, usitosheke na hayo maneno. Mwambie njoo tukae uniambie hasa, unionyeshe contract ya hiyo benki inasemaje. Maana ile contract sasa ndio itakayokupa madhumuni na makusudio na vitendo vile vitakavyofanywa vya ule muamala. Lakini ukisimama katika yale matamshi yanaweza yakakuchanganya, ukatoa hukumu ambayo ikawa sio ya sawa. Naam. Kwa hivyo haya ndio katika mambo muhimu ambayo yanazingatiwa katika fiqh ya muamalat. Kaida nyingine hapo kabla tujaondoka katika kaida hii, kadhalika mwanachuoni huyu Ibn Qayyim anatuambia kwenye kitabu cha I'lam al-Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, kile ambacho tumekitaja asubuhi, anasema katika juzuu ya 3 kurasa 53, wa qa'idatu ash-shari'a al-'amma allati la yajuz hadmuha anna al-maqasid wal-i'tiqadat mu'tabaratun fi at-tasarrufat wal-muamalat kama hiya mu'tabaratun fi at-taqarrubat wal-ibadat. Qaida ya sheria inasema ya kwamba haifai, qaida ya sheria ambayo haifai kubomolewa, haifai kutupiliwa mbali, ni makosa, ni lazima izingatiwe. Ni kaida ya kwamba makusudio na dhamira mu'tabara inazingatiwa. Dhamira ya mtu na makusudio na nia na malengo inakusudiwa katika tasarufat na katika muamalat, ndio inakusudiwa dhamira yake na makusudio. Kama hiya mu'tabaratun fi taqarrubat wal ibadat, kama ambavyo dhamira hizo na malengo na nia inakusudiwa katika ibada na katika qurubat. Kaida ya pili wanazuoni wametuwekea kadhalika katika mlango wa muamalat ni qaidatu la dharara wala dhirar. Qaida inayosema la dharara wala dhirar. Matamshi mawili matatu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kama tunavyofahamu sote Mtume alayhi salatu wasallam miongoni mwa miujiza aliyopewa amepewa jawami'u al-kalim. Jawami'u al-kalim. Maana ya jawami'u al-kalim ni kwamba kawaida ya Mtume huzungumza maneno machache mno, lakini maana ya yale maneno anayozungumza ni mapana na ni makubwa, yanakusanya kila kitu. Na huu ni muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mwingine aliyepewa muujiza huu. Kwa hivyo miongoni mwa muujiza wa Mtume ni haya matamshi mawili tu, la dharara ni tamko la kwanza, wala dhirar tamko la pili. Lakini ni matamshi ambayo leo wanazuoni wameyatungia vitabu. Kuna kitabu kabisa, kitabu mujalladi 2-3, kinasema anwani yake Qaidatu la Dharar. Kitabu kizima kimeandikwa kutokamana na matamshi mawili peke yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna matamshi haya vile yanavyoingia katika kila sehemu ya maisha, na wala sio muamalat peke yake. Wanazuoni katika kufasiri matamshi haya, tamko la kwanza, maana ya la dharara, Al-Hafidh Ibn Abd al-Barr katika kitabu chake na vitabu viwili mashuhuri sana vya kielimu, kitabu kimoja kinaitwa At-Tamhid na cha pili ni Al-Istidhkar. Hivi vitabu viwili vyote ni sharhi ya Muwatta al-Imam Malik vya Ibn Abd al-Barr. Katika kitabu cha Tamhid anasema maana la dharara, maana ya la dharara maana yake ni la yudkhalu ala ahadin dararan lam yudkhiluhu ala nafsihi, mtu asifikishiwe madhara ambayo yeye mwenyewe hajajiletea. Mtu hafai kupelekewa madhara wakati yeye mwenyewe hajajiletea madhara yale. Hiyo ndio maana ya la dharar. Na maana ya la dhirar, Mwanachuoni huyu anasema maana yake ni maana la dhirar, la yudar ahad bi ahadin, mtu Asidhuriwe kwa mtu kwa kupitia kwa mtu mwingine, yani yale madhara yasifikishiwe kwa mtu, na mtu kadhalika yoyote yule afai kudhuriwa kwa mtu mwingine au kupitia kwa madhara ya mtu mwingine, yani watu wasidhuriane. Ndio maana ya la dhirar, yani watu wasidhuriane, huyu akaenda kamdhuru huyu na yule akamdhuru mwingine. La, haya yote Mtume alayhi salam ameyakataza, na wala kadhalika mtu asijidhuru mwenyewe wala madhara yasifikishiwe mtu mwingine. Katika kawaidi ambazo zinatokamana na kaida hii ambayo la dharar ni kaida kullia, chini yake kuna kawaid far'ia ambazo wanazuoni wanasema mundarija. Maana ya mundarija ni kaida ambazo zinashikana na ile kaida kuu au kaida mama. Kwa hivyo kaida mama ni la dharar, na chini ya kaida hii kunatokamana